Ushindani umeongezeka mara baada ya Chiko kuja. Ushindani umeongezeka kwenye timu mara baada ya Chiko kuja. Ni kauli ambayo ameitoa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, namzungumzia profesa wenyewe anamuita hivyo, Nasreddine Nabi, kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao ni maingizo mapya akiwemo Chiko Ushindi ambaye wamefanya biashara, huenda ikawa ni ya bahati nasibu. Anasema kwamba ikitokea mambo yamekwenda kombo, basi huenda wakajutia kile ambacho wamekifanya, kwa sababu walimruhusu Mukoko Tonombe au wamemruhusu Mukoko Tonombe, na makubaliano yalikuwepo ni kuweza kumchukua Chiko Ushindi, na walifanikiwa kuweza kufanya hivyo. Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama hujajiunga kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo, jiunge kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo kila wakati taarifa hizi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kisha rafiki yako pia ni mpango mzima, itakuwa ni vizuri, itakuwa ni fresh kabisa kuweza kumshirikisha na mwenzako. Hii mimi ndiyo kazi yangu kuweza kuhakikisha kila taarifa mpya ambayo imetokea au kila ambacho kimejitokeza kipya, basi kuna umuhimu sana mkubwa kuweza kukujuza ambayo unatufuatilia. Chiko Ushindi sasa hivi ni kama wimbo hivi anavyozungumzwa pale Jangwani, na kwa namna ambavyo mashabiki pia wanamzungumzia, namna ambavyo viongozi wa klabu ya Yanga wanavyomzungumzia Chiko Ushindi, ni usajili mpya au ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga. Wengi wana matumaini na Chiko Ushindi, kwa hiyo hawana wasiwasi kwenye hilo. Sasa kama itatokea mambo mengine basi itakuwa limetokea, ila kocha mkuu wa Yanga pia ambaye ni Nasreddine Nabi anasema kuwa ujio wa kiungo huyo mshambuliaji mkongomani Chiko Ushindi umeongeza ubora na ushindani wa namba katika kikosi cha kwanza au katika kikosi cha timu yake, na hii inaonyesha kwamba ile kauli huwa inazungumzwa ya upana wa kikosi. Na Nasreddine Nabi ambaye amekiri wazi kwamba ujio wa mchezaji huyo kuwepo kuna ongeza watu pia kuweza kujituma zaidi, na anaamini kwamba kwa hivi sasa kama itatokea amewakosa baadhi ya wachezaji, basi Chiko Ushindi yupo ambaye atamudu kuweza kucheza nafasi kama namba 10 hivi, na hii ikitokea alitajwa Fei Toto kwa mfano akikosekana, ametajwa kwamba Chiko Ushindi anaweza kuweza kuchukua nafasi yake. Nabi amesema kuwa anaamini uwezo mkubwa alionao Chiko kutokana na kumfahamu baada ya kuweza kumfuatilia tangu akiwa na klabu ya TP Mazembe ya pale nchini Kongo, na ameweka wazi kwamba Chiko ana uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Anaweza kucheza namba 7, anaweza kucheza namba 10 na anaweza kucheza namba 11. Hivyo uwepo wake katika timu unampa nafasi kubwa ya kuwepo katika kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo hizo nafasi zote anaweza kuweza kuzimudu au anazimudu Chiko Ushindi kuweza kucheza. Nasreddine Nabi anasema hivi, Chiko ana faida kubwa katika timu, hivyo ni kutokana na uwezo wake wa kucheza nafasi zaidi ya moja katika timu. Hivyo ninaamini atatoa mchango mkubwa kwa sasa katika mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Alizungumzia wakati wanaingia pale, na akawa anamzungumzia Chiko Ushindi kwa namna ambavyo yeye anamtazama. Kwa hiyo ni mbadala wa Faisal Salum Abdalla Fei Toto, inawezekana ikawa hivyo akamtumia kama kiungo namba 10 pale na mambo yanaenda vizuri. Anasema hivyo ushindani utaongezeka katika timu baada ya Chiko kuja. Hivi sasa kilichobakia kwake ni kuingia katika mfumo ambacho ni kitu kidogo. Hilo ni jukumu langu ambalo nitalifanya. Kwa hiyo Chiko Ushindi kama amepokelewa vyema hivi ndani ya kikosi cha Yanga, mapokezi yamekuwa mazuri, kiona kocha anakubali pia na kuweza kutoa sifa lukuki, maana yake ni kwamba Amekubali uwezo wa mchezaji husika. Mtazama Chico Ushindi, unazungumzaje kuhusiana na kiwango chake na kile ambacho aliweza kuweza kuonyesha, japo hatuwezi kuanza kumjaji kwamba moja kwa moja, ila kwa michezo tu ambayo ameicheza tunaweza tukaanza kupata taswira kwamba ni mtu wa aina gani, tutarajie kuweza kukiona kitu cha namna gani kutoka kwake. Karibu sana, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mwema.
Okay, amesema kwanza amefurahi kufika hapa Arusha na ni sehemu nzuri, na anapongeza mashabiki wote wa Yanga kuanzia siku ya kwanza tumefika hapa kwa leo, lakini kutokana na mechi ya kesho, anajua Polisi ni timu nzuri, timu ambayo inasumbua timu kuanzia mwanzo wa ligi, timu ambayo wamepata mapointi, wana nafasi nzuri kwenye ligi, lakini maandalizi yetu ni kupata pointi 3 kesho, na ana imani na wachezaji wake wote, na performance ya wachezaji wake ikikuwa 100%, matokeo itakuwa positive.
Tumemaliza. Swali.
Donc, merci à monsieur le coordinateur médiatique. Je suis très heureux de me retrouver d'abord ici à Arusha, une terre de Tanzanie, très très belle région. Je remercie les fans de Yanga Arusha pour l'accueil chaleureux qu'ils ont réservé à notre délégation et l'encouragement pendant ces courts séjours ici à Arusha. Je pense que le préparatif de ce match-là, ils étaient des préparatifs bien étudiés, des préparatifs bien sérieux, pour la simple raison qu'on connaît d'avance les difficultés de rencontrer Police Tanzania, qui est une bonne équipe, qui est une équipe qui pose beaucoup de problèmes à toutes les équipes, qui a fait de bons résultats, surtout au début de la saison. Et nous avons préparé notre match avec beaucoup de sérieux, d'humilité, de respect de l'adversaire, surtout d'humilité, de respect de l'adversaire, tout en étant confiant de nos propres qualités.
Police Tanzania avait tenu Yanga en échec un but partout. Et c'était un match qui a fait de sorte que Yanga puisse rater les titres. Ça comptait les 2 points que Yanga avait raté. Et nous, nous avons fait pratiquement presque une semaine d'entraînement dans les stades. On a même joué un match amical. Et Police Tanzanie va venir comme une équipe à l'extérieur parce qu'il ne s'est pas entraîné sur le terrain. C'est quoi votre point de vue par rapport à beaucoup de jours d'entraînement et avoir fait un match amical? Et aussi par rapport aux résultats de la saison passée?
Last season, Mimi Kocha? Huh? Mimi Kocha game Police 1-1. It's not me. Yeah, no, it's not. I don't know. Mimi Kocha?
Et il parle de Yanga.
No. Ah, je ne peux pas parler de quelque chose où j'étais absent pour ce match-là, non.
Hawezi kuzungumza mechi ambayo yeye alikuwepo pale.
Mais je vais lui répondre sur le reste de la question.
Okay. Ana.
Je